Yes, uhali gani? Karibu tena katika kilinge cha kimichezo baada ya dakika takribani 90 za mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Hapa naizungumzia nusu fainali ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Young Africans ambao wameondoka na ushindi wa goli 1-0. Goli ambalo limefungwa na kiungo wa kati Feisal Salum Fei Abdallah almaarufu kama Feitoto dakika 25 ya mchezo. Sasa bwana, wekundu wa Msimbazi Simba hawapoi. Kupitia rais wao wa heshima Mohamed Dewji, bwana ametoa neno baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza mchezo huo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Mohamed Dewji ameandika ujumbe kuelekeza kwa bodi ya Simba Sports Club ama kuelekeza kwa viongozi wa Simba Sports Club ikiwemo yeye rais wa heshima. Lakini ujumbe huo aliandika kwa lugha ya Kiingereza, mimi nikutafsiria kwa Kiswahili ili mambo yawe swadakta. Aliposti kwanza picha yake ambayo ameshika ndege aina ya kasuku akivalia jezi yake ya Simba Sports Club akionyesha alama ya dole kama unavyotazama. Lakini ujumbe huo ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Ameandika ya kwamba hongereni watani. Akaenda chini yake akaandika, huu ulikuwa ni msimu mbaya zaidi kwa Simba katika miaka 5 iliyopita. Bodi inahitaji kufanya maamuzi magumu juu ya njia ya kusonga mbele. Tunahitaji kurekebisha timu na mkakati wetu na kurudi upya. Afu chini yake akamaliza kwa kusema tulikosa hamasa, shauku na njaa ya kushinda vikombe mwaka huu. Huyo ni Mohamed Dewji akiandika ujumbe huo kwa bodi ya Simba Sports Club ama kwa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambapo siku ya leo wamepoteza nusu fainali dhidi ya watani wao Young Africans, akisema ya kwamba bodi ya wekundu wa Msimbazi Simba chini ya mwanadada Barbara Gonzalez watakiwa kufanya maamuzi magumu msimu huu baada ya kuwa na msimu mbaya kweli kweli. Kumbuka kwamba Simba Sports Club walikuwa wakitetea kombe la Azam Sports Federation Cup ambao siku ya leo wamevuliwa ubingwa wao, lakini pia walikuwa wanalitetea kombe la ligi kuu soka Tanzania bara ambapo bado nafasi ipo, lakini nafasi ya kutoa zaidi ipo kwa Young Africans ambao wapo katika kilele cha ligi kuu soka Tanzania bara. Sasa Mohamed Dewji almaarufu kama Mo ameandika ujumbe kwa kusema bodi ya Simba ifanye maamuzi baada ya kuwa na msimu mbovu kwelikweli. Kwa takribani misimu hii minne iliyopita Simba wamekuwa bora kwelikweli wakitwaa kombe la ligi kuu soka Tanzania bara mara 4 mfululizo, lakini msimu huu umekuwa mgumu kwelikweli kwa upande wao. Lakini imani yake Mohamed Dewji ni kwamba hawakujipanga sawa sawa kwenye shauku na njaa ya kubeba ubingwa. Ni maamuzi gani anataka afanye? Je, ni Pablo Franco ama ni kwa wachezaji ama ni pale pale kwenye bodi ya Simba Sports Club ambayo labda yeye anahisi kuna sehemu hapapo sawa. Mimi nilikuwa ni James Sebo ambaye nikuletea taarifa hiyo. Cha msingi zaidi na kukumbusha kila siku usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote mazuri ambayo unayapata ndani ya Bona TV.